Wakisisitiza kuwepo kwa maandamano ya Nane Nane kabla ya saa 8. Sasa mtazamaji, nataka tuvuke hadi kaunti hii tukiungana na mwanahabari wetu Chichi Josephine atuchoree taswira ya jinsi hali ilivyo kaunti ya Nakuru. Josephine, hujambo tena, hali inaendelea vipi katika kaunti hii ya Nakuru?
Ruga, sijambo. Na ni kweli hadi sasa, kufikia sasa mji ama ndani ya mji wa Nakuru kumekuweko tu na utulivu. Wakati wa hapo awali tulishuhudia pia utulivu, lakini kufikia sasa bado hali ni ya utulivu. Hakuna kile ambacho kimekuweko kutoka ule wakati labda niliweza kuwa moja kwa moja, lakini kile ambacho ninaweza sema ni kwamba bado maafisa wa polisi ama vikosi vya maafisa wa polisi bado wanazidi kupiga doria kote kote. Mpiga picha wangu atakupa kando yangu tu kuna maafisa wa polisi ambao wako ange kuweza kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa ndani ya mji wa Nakuru na kuweza labda kuwatawanya wale vijana ambao wanaonekana kuingia kwenye vikundi vikundi. Hivyo basi usalama umeimarishwa hapa, vikosi vya maafisa wa polisi wako ange kuweza kuhakikisha kwamba wako sawa, na hivyo basi kila kitu kiko shwari. Hivyo basi pia nimeweza kuzungumza na baadhi ya wale ambao ni maafisa wa polisi ambao wako maeneo tofauti tofauti, na kama nilivyoarifu hapo awali ni kwamba maeneo ambayo labda wamepewa usalama zaidi ni maeneo ambayo yalilengwa zaidi ni kwenye maandamano ya hapo awali, lakini cha msingi ni kwamba katika ama ndani ya mji wa Nakuru hadi sasa usalama umeimarishwa, hakuna vurugu ambazo zimeweza kushuhudiwa, kila kitu kishwari, biashara bado zinazidi kuendelea kama kawaida, uchukuzi bado unazidi kuendelea. Lakini nilikuwa nimezungumza na wale ambao wako katika sekta ya uchukuzi ambao wanasema kwa namna moja ama nyingine wameweza kuathiriwa kwa namna kwa pakubwa, maana watu pia wameweza kuhofia kuweza labda kuabiri magari kutoka kwenye sehemu moja hadi nyingine, wakihofia labda kwamba kungekuwa na maandamano ambayo yalikuwa yakitarajiwa ya Nane Nane kabla ya saa 8. Lakini kufikia sasa ni mida ya saa 7, hatujaona dalili zozote za maandamano ndani ya mji na nje ya mji wa Nakuru, kumaanisha kwamba kila kitu kishwari. Hivyo basi tuko hapa bado nazidi kupiga doria ama kuweza kuenda kupiga darubini kote kote kuona hali ni ipi, na kama nilivyokuonyesha ni kwamba maafisa wa polisi wanafanya kazi yao kama inavyofaa. Kama sasa wameweza kuondoka na labda wanaenda kwenye maeneo mengine ili kuhakikisha kwamba iwapo kuna vijana ambao wanajiunga kwenye vikundi vikundi, labda wataweza kuwatawanya na kuhakikisha kwamba hali ni tulivu. Hivyo basi kwa sasa hamna mengi ya kuweza kuzungumzia, na hususan ikieleweka kwamba wengi walitarajia kwamba kutakuwa kuna maandamano ya Nane Nane, lakini hapa ndani ya mji wa Nakuru na pia viungani mwa mji wa Nakuru kila kitu kishwari, usalama umeimarishwa, na iwapo labda kutakuwa na jambo lolote Ruga, nitazidi kuwapa taswira ya jinsi mambo yatakavyokuwa, lakini kwa sasa kila kitu kiko sawa. Lakini wale ambao ni wanabiashara na kama nilivyosema, wale ambao ni wa sekta ya uchukuzi wanasema wameathirika pakubwa, maana watu bado wanahofia kuweza labda kuendeleza biashara zao kwa namna moja ama nyingine, na pia kuweza kuabiri ama kuweza kusafiri kutoka eneo hili hadi eneo lingine. Hivyo basi niruhusu tu niweze kutembea tembea kujua hali iko vipi katika maeneo mengine. Hivyo basi kutoka kwangu Ruga, sina la ziada, endeleza taarifa wakati ambapo ninaangalia vile mambo ambavyo yatakuwa ndani ya na nje ya mji wa Nakuru. Kwako Ruga, mimi ni Chichi Josephine.
Naam, asante sana Chichi Josephine, tukimpokea moja kwa moja kutoka kaunti ya Nakuru. Aidha mtazamaji, kutoka kaunti hii ya Nakuru, sasa nataka tuvuke hadi kaunti